Je, umeshafanya maandalizi ya kutekeleza ibada ya hija mwaka huu? Zamzam Center inawatangazia Waislamu wote kuwa imeshaanza kupokea maombi ya waumini wanaokusudia kufanya ibada ya hija mwaka huu, yaani mwaka 1443 Hijiria, sawa na mwaka 2022 Miladia. Gharama za hija mwaka huu ni dola za Kimarekani 6,500 ambazo zinajumuisha huduma zote wanazostahiki mahujaji wanapokuwa safarini Maka na Madina. Msafara utaongozwa na mkuu wa msafara Sheikh Abbas Bantulaki pamoja na Sheikh Othman Maalim na Sheikh Yusuf Kadago. Tarehe ya safari ni tarehe 28 mwezi wa 6 2022 na kurudi ni tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2022. Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Zamzam Center zilizopo mtaa wa Clay Sites, Kipata, Kariakoo. Nyote mnakaribishwa, bado hujachelewa.
Wasema mwenye kufanya ibada ya tamatu atafanya ibada katika sura mbili. Ataanza na umra. Umra inategemea sana mazingira utakayoyakuta, moja. Inategemea sana afya ulionayo kutekeleza ibada hiyo. Kwa hivyo ipo kati ya lisali moja na mpaka siku nzima, inategemea tu mazingira utakayoyakuta, afya yako. Umra inafanywa na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, al-ihramu fil miqati, ni kuhirimia kituoni. Hili ni jambo la nguzo. Jambo la pili, at-tawaf, ni kuzunguka Kaaba mara saba. Hili jambo la pili na ni jambo la nguzo. Jambo la tatu, as-sa'i baina Safa wal Marwa, ni kutembea kati ya Safa na Marwa. Hili ni jambo la tatu. Jambo linalofuata la mwisho, alhalq, kunyoa. Haya mambo manne haya, kama siyo tatizo, unaweza kuyatimiza kati ya masaa 3 mpaka masaa 4, yakaisha yote haya. Na kitakachokawiza sana ni pale miqati ulipohirimia, distance ya kutoka pale mpaka ufike mahali pa tawafu. Maanake hatuhirimii getini, tunahirimia masafa kidogo. Tunaweza kuhirimia Kibaha pale, tunakuja kufanya ibada ya tawafu hapa. Sasa hapa katikati inategemea, kuna foleni, kuna msongamano. Kwa hivyo tunaweza kutumia saa moja kutoka pale mpaka hapa, au tukatumia masaa 4 kutoka pale mpaka hapa. Elewa vizuri, lakini hilo itakuwa limekwisha. La pili itakuwa ni kutufu mara saba. Kutufu mara saba kwa mtu mwenye afya nzuri na hakuna msongamano, anaweza akahitaji dakika 8 mpaka 9 mpaka 10 kufanya mzunguko. Na kama hakuna watu kabisa, dakika 5 ndio hata haifiki. Tuite 5. Unaweza kupata mzunguko huu mmoja. 5 5 5, dakika 35, fanya 40, tutakuwa tumefanya mizunguko yote 7. Chukua 40 hizo hizo peleka kwenye Safa na Marwa. Sawa sawa. Tuite hii saa na ile saa. Umeeleweka vizuri? Kwa hivyo katika kipindi cha masaa 2 unaweza kuwa umekamilisha ibada ya umra. Na kunyoa, tumesema ni kunyoa, inapendeza kunyoa nywele zote kwa wanaume, haipendezi kunyoa nywele zote kwa wanawake. Eleweka vizuri, lakini kwa wanaume inapendeza kunyoa nywele zote, lakini unaweza kunyoa hata nywele 2 3, inaingia huko. Unaweza kunyoa nywele 2 3. Kwa hivyo inawezekana hata dakika isichukue. Kikamilisha hapo, tunasema ibada ya umra imekamilika. Baada ya kufanya hayo, unayo ruhusa ya kuvua zile ihram. Sawa sawa.
Na inategemea umefika Maka mwezi ngapi. Ukiwa umefika Maka mwezi mosi, tunakutaraji mpaka unakuwa una siku 7. Sawa sawa. Utakuwa una siku 7 au 6. Hizi siku 6 utakuwa uko nje ya mavazi hayo. Alhamdulillah, hapo unaweza kufanya chochote. Unaweza ukakata kucha, unaweza ukafanyaje, unaweza ukapunguza ndevu zako kabla ya hizo siku 7 hazijafika.
Sheikh samahani kidogo hapo napataka mimi kwanza.
Ndio. Ndio.
Mimi kwanza zito lilozungumza
Mimi siko tahara. Ngoja, mimi niko na shehe wangu, tunakwenda na shehe. Asema kwa sauti hii.
zipo ni wanaruhusiwa.
Unaruhusiwa. Na Mtume Muhammad anasema hivi, alhajju Arafa. Hija bwana, yote hayo kweli hapo, lakini hija hasa Arafa. Maana mimi mwenye shida zangu nimefika hapo alipopataka Mtume, nimetekeleza alichokisema Mtume. Kwa hivyo hija yangu iko sawa sawa, pamoja na kukosa tahara. Isipokuwa swali hili zuri liendelee hivi, yale mambo ambayo nimeshindwa kuyafanya kwa sababu ya tahara. Miongoni mwa mambo ambayo nimeshindwa kuyafanya, nimeshindwa kufanya tawafu kwa sababu wakati wa tawafu mimi siko tahara. Naeleweka vizuri eh? Kama nilivyosema, tawafu haina mwiko, unaianza lini? Unaweza ukaifanya mwanzo, unaweza ukaifanya mwisho, ili mradi isikosekane package ya kufanya tawafu. Naeleweka vizuri eh? Kwa hivyo ndio maana inashauriwa, ukifika tu mara ya kwanza bado uko vizuri, fanya tawafu kabisa, ili sio kasema bwana ngoja nipumzike pumzike hapa na nini, mara mambo yamekujia, inakuja shida hizo sasa. Umeeleweka vizuri eh? Tunaweza kufanya jambo la namna. Kwa hivyo ziko ibada zinaweza kuhama, zinaweza kuwa mwanzo, zinaweza kuwa kati, zinaweza zikawa mwisho, kama vile tawafu, sai, kunyoa kunaweza kuhama kwa siku na saa na muda kadhaa ukawa hujafanya. Kwa mfano, inawezekana huko kote wewe hukuwa tahara mpaka umefika Arafa. Maana yake wewe hujatufu, wewe hujafanya sai, ingawa umefika Arafa. Sawa sawa. Kwa hivyo pamoja na kutoka hapo utatakiwa uhakikishe umetufu, umefanya sai baada ya kutoka Arafa ili kukamilisha matendo ya hija unayotakiwa kuyafanya. Naeleweka vizuri eh? No, sisi tunao msaada wa kukwambia sawa sawa, kwa sababu siku hizi zina ada yake, zina minimum yake na zina maximum yake. Zikivuka maximum hiyo, sheria inakuja inasema hicho kitu weka pembeni. Kwa hiyo tuchukue ile maximum. Mimi ada yangu hunipeleka mpaka siku 15. Eleweka vizuri, wewe unatakiwa uweke mahusiano kati ya tarehe zetu za safari za kwenda na kurudi, kwa sababu kukongoja wewe kwa sababu ya udhuru wako itakuwa vigumu. Naeleweka vizuri kwamba tuvunje safari zote kwa sababu tu wewe bado uko kwenye siku zako, itakuwa vigumu, kwa sababu ratiba ya ndege ni ratiba ya jumla ya watu wote. Tukiikosa hapo hiyo ratiba ya ndege itakuwa mtihani mkubwa kwetu, na sio tu mtihani tu, inawezekana tukahitaji mwezi mzima baadaye kuitafuta ndege. Kazi yake sio ndogo. Kwa hivyo miongoni mwa kazi za semina kuelezana muda wa kusafiri na kurudi, kina mama wanatakiwa waingize kwenye ratiba zao kwamba kwa hali yangu ninaona naweza nikaanza siku zangu siku tumefika pale, na siku zangu zikiniingia pale zinanihitaji siku 15. Kwa hivyo tukielezana vizuri, namna ya kusaidiana itakuwa kubwa sana. Lakini ukikaa kimya ukashindwa kueleza, inawezekana kweli ukapuuza, si bado tupo, si bado tupo, si bado tupo, mara siku zimeingia. Eleweka vizuri, siku zimeingia ukajikuta umefanya mambo machache sana, kwa sababu zipo ratiba nyingine. Baada ya kukamilika ibada ya hija, kuna siku 5 tu za kuondoka kurudi nyumbani. Wewe bado una siku 10.
Ndio ada yako itakaa sawa sawa, na hukuifanyia haki siku hizo huko nyuma ulipokuwa umekuja mapema. Kwa hivyo hili tunasema tulizungumze mapema, ndio maana hizi semina, mtu aeleze jambo hilo. Madaktari wapo hapa, wataweza kutusaidia na dharura gani zinaweza kutumika, njia gani mbadala zinaweza kutumika ili kufanya siku zako zisikusumbue katika kutekeleza ibada ya hija. Lakini yako mambo ya msingi ya kihija yanaweza yakatekelezwa hata kama mwanamke yupo katika siku zake na tatizo lisiwepo. Na zile siku ambazo yupo katika siku zake na zimeambatana na wakati wa ibada, ziko ibada zinaweza kuhama kutoka wakati na wakati, zikatangulia au zikaanza. Na ndio maana tunapendekeza tukishafika kule watu wakamilishe ibada mapema kabisa za muhimu na za msingi kabla hawajatokewa na matatizo ya namna yoyote. Na msipate tabu, tunapokuwa huku kwenye darasa mara nyingi tunakuwa na mfumo dume. Mfumo dume, unaona bwana, shekhe kaingia hapo dume, shekhe hapa dume, mia hapa dume, shekhe huku dume. Hapana. Sasa mkao mnafikiria sasa hao wanawake huku kujieleza hizo hali zetu ndio tuwaambie nyie. Mfumo jike pia huko. Elezaneni na viongozi wa kike ili wao tusaidiane kuweka ratiba hizi vizuri zisikusumbue. Ratiba zako za siku zisikusumbue pamoja na ratiba za kiibada. Ratiba zako za siku sio hiari yako, ratiba za safari sio hiari yetu. Kwa hivyo tukielezana mapema tutajua namna ya kupita kati ya ratiba zako za siku na ratiba za safari ili tuweze kufanya jambo.
Tutamkaribisha Dr. Zula yupo.
Alhamdulillah. Na tutapata siku ya kukutana na dokta mwanamke tena bila ya uwepo wetu, ili mjinafasi. Mjinafasi wajisemea Watanzania kwa raha zenu. Kwa raha zenu mwende mpaka mfike sawa sawa mahali tulipokuwa. Inshallah, kwa maswali yenu machache tuliyopita. Kwa hivyo inshallah naomba sasa nimkaribishe Sheikh Yusuf.
Je, umeshafanya maandalizi ya kutekeleza ibada ya hija mwaka huu? Zamzam Center inawatangazia Waislamu wote kuwa imeshaanza kupokea maombi ya waumini wanaokusudia kufanya ibada ya hija mwaka huu, yaani mwaka 1443 Hijiria, sawa na mwaka 2022 Miladia. Gharama za hija mwaka huu ni dola za Kimarekani 6,500 ambazo zinajumuisha huduma zote wanazostahiki mahujaji wanapokuwa safarini Maka na Madina. Msafara utaongozwa na mkuu wa msafara Sheikh Abbas Bantulaki pamoja na Sheikh Othman Maalim na Sheikh Yusuf Kadago. Tarehe ya safari ni tarehe 28 mwezi wa 6 2022 na kurudi ni tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2022. Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Zamzam Center zilizopo mtaa wa Clays Sites, Kipata, Kariakoo. Nyote mnakaribishwa, bado hujachelewa.